Ningependa tu kusema hilo ni jambo la kuchekesha na la kushangaza kwa sababu sisi ni raia, sisi tuko nje, tutapataje nafasi ya kuingia kwa server ya IEBC?
Nimeona nyinyi au tuseme NASA mmetoa saa 24 makamishna kadhaa wa tume ya uchaguzi IEBC wawe wameondolewa, na vile vile mmeitisha maandamano. Sasa hamuoni kama labda mnaleta vurugu nchini Kenya?
Hapana, hatuleti vurugu. Mahakama Kuu ilisema kwamba IEBC ilishindwa kuandaa uchaguzi kulingana na sheria. IEBC sio vyombo tu. IEBC pia ina watu kule ndani. Hao wote inaonekana walishindwa kutekeleza wajibu wao.
Sasa kama kwa mfano mkifanya hayo maandamano kesho na bado tume hiyo ya uchaguzi haitobadilishwa, mtafanya nini?
Sisi hufuata sheria. Kuna maandamano na pia kuna kotini.
Hamuoni kwamba mnazidi kusogeza muda? Kwa sababu bila shaka hata Wakenya wengi wameshachoka kusubiri, wanataka uchaguzi ufanyike, watu waendelee. Maanake hiyo bila shaka itasogeza hata siku ya uchaguzi.
Wakenya hawajachoka kusubiri, lakini Wakenya wamechoka na uchaguzi ambao sio wa haki. Wakenya wanataka systems zetu zibadilishwe, watu wahakikishe kwamba tukienda kwa uchaguzi tarehe fulani na tunachagua mtu fulani, wache ionekane alishinda kihalali ama alipoteza kihalali.
Lakini Mheshimiwa Mudavadi, kama tunavyojua katika sheria ni kati ya siku 60, na mpaka sasa hivi imesema kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 26, na hayo matakwa yenu mpaka sasa hivi kama hayajatekelezwa, sitavuka zaidi ya siku 60. Kwa hiyo hapo mtakuwa kwa namna moja mmekiuka katiba tayari.
Sasa makosa siyo yetu, mtu amekuibia. Sasa mimi nashangaa IEBC imedhulumu watu wa Kenya na watu wanazidi kuipembeleza IEBC. Watu wanazidi kuonyesha kwamba wana sympathy na IEBC, lakini hawana sympathy na wale wamedhulumiwa. Wale wamedhulumiwa ni Wakenya. Kwa hivyo sisi tukifuatilia, tunataka IEBC na commissioners haswa waamuke, wachukue wajibu wao vile wanatakikana wachukue kulingana na katiba, wachukue disciplinary action kwa wale walishindwa kazi, waambie Wakenya sasa tumesafisha hapa, tuko tayari kuenda mbele.
Kumekuwa na wafuasi wengi au wagombea wenu wengi kutoka NASA wamehamia Jubilee. Haiwapi mashaka kwamba uwezekano wa kushinda haupo?
Hapana. Unajua kile kinafanyika, wengine wanaambiwa kuna madeni yenu kwa benki, serikali itaenda kusukuma hizo benki waitishe madeni zenu, foreclosure. Kuna wengine
Lakini hata wewe ukipewa kama hivyo una madeni, si utakubali tu?
hapana, hapana, kwani madeni hayaui. Ugonjwa ndio huo watu. Hata kule kwa Jubilee kuna wengine wanakuja upande wetu wa NASA. Wanasema sasa mimi sitaki kuegemea upande huo tena, nimeona kwamba kuna wizi wengi sana.
Wenye hamwapi kitu kidogo.
Tutawapa nini? Sisi ni opposition.